Kama kuna mapungufu ya aina yoyote katika miradi ya maendeleo tuweze kuyarekebisha, Watanzania wapate fursa ya maendeleo. Itakuwa haina maana yoyote tunawekeza mabilioni ya fedha alafu vitu vingine ambavyo alikuwa anapaswa afanye Mtanzania hafanyi Mtanzania. Haiwezekani. Hapa mmenipa elimu kwamba mtu anachukua contract mtu wa nje, hata lile lori, driver wa lori inawezekana ni mtu wa nje, hata anapoenda kuchimba pale kile kijiko, hata hilo eneo manake amenunua mtu wa nje. Ina maana kwamba Watanzania wataenda wapi? Tutatengeneza taifa la watu maskini ambao sio dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Dhamira ya Mheshimiwa Rais, investment zinazofanyika manake kuwe na chain itawasaidia watu waweze kuhakikisha uchumi unazungushwa, wapatikane matajiri, wapatikane watu wanaweza kusomesha watoto wao, wanaweza kupeleka uchumi wa nchi hii. GDP yetu sasa hivi ni almost 8 billion US dollar. Matarajio yetu lazima tuende mbele, kwenda huku mbele lazima manake jamii yetu iwezeshwe kama Daktari Samia Suluhu anavyokusudia, iweze kusonga mbele, GDP yetu ipande. Projection yetu ni kwamba tunataka tuende mbele zaidi, tuweze kushindana na nchi zingine. Kazi inayofanyika hii kubwa, tukijipanga vile manake tutaenda mbele zaidi. Manake hili lazima tushirikiane kwa pamoja, na mimi hii hoja ya local content nimeichukua vizuri. Jambo la kwanza nitakaa na waziri mwenzangu, mawaziri wenzangu. Waziri wa ujenzi nitakaa naye, na bahati nzuri Comrade Bashungwa, ajenda ya wakandarasi wa ndani ameweka kipaumbele. Tutaangalia maeneo mengine ambayo tunataka tuwawekee mkazo kwa ninyi kufanya kazi vizuri na Watanzania wengine tutaifanyia kazi. Lakini naomba niwageni, nitaongea na ndugu yangu Malao. Lengo ni kwamba serikali hatutaki watu wavunje sheria. Hili ni moja, naomba nizungumze. Hatutaki watu wavunje nini? Sheria. Lakini tuwasaidie kutekeleza sheria. Sasa kama kuna vitu ambavyo havisomani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hili nimelichukua. Tutaenda kuliangalia kwa nini huku tunasema right, huku tunasema wrong. Kwa nini tukae sawa sawa tuweze kusonga mbele. Na kwa sababu tukifanya hivyo tutasaidia uchumi wa nchi yetu uweze kusonga mbele. Ndugu zangu, nilipoangalia umoja huu nilikuwa natamani sana. Aidha sengine sina elimu ya kutosha katika eneo hilo, lakini nilikuwa natamani sana hivi umoja huu unashindwa umoja wake ukatengeneza kampuni kubwa ya kandarasi, baadhi ya kazi zingine ikawa inaomba yeye ikachukua wataalamu. Nilikuwa najifikirisha tu. Kwa lengo kubwa ni kwamba ikatengeneza kampuni ya kandarasi, alafu ikaweka misingi mizuri ya kiuchumi, na hata wakarejista, mkafanya registration ya kampuni katika stock exchange, watu wakanunua hisa, ikawa ni moja ya kampuni kubwa sana. Baadhi ya tenda mnapata wenyewe na mnafanya kazi wenyewe kwa ndani. Nilikuwa najifikirisha ikiwezekana tuhame twende juu zaidi, tusifikirie hapa. Hivi kama nani umoja wenye units karibuni 5,000, maana kuna mitambo, kuna kila kitu. Hivi kwa nini msifanye utaratibu mkaanzisha kampuni moja makini na zaidi na ajili watu wazuri ambao ninyi utaratibu mwingine mnapambana, mnapata tenda kubwa. Hizi kazi zingine maanake zinaingia ndani ya kazi zenu za kuongeza tija katika miradi.
Tunaishukuru serikali yetu kwamba iliona kuna umuhimu wa kulinda wazawa na wafanyabiashara wa ndani, kwamba kuwe na local content, kwamba Watanzania katika hizi fursa wasiwe sehemu ya wasindikizaji, lakini wawe na wawepo ndani ya miradi hii, wawepo ndani katika ujenzi wa mabarabara, katika uchimbaji wa madini. Kwa hiyo waliona ni fursa kuhakikisha kwamba local content, kwamba Watanzania wanashiriki moja kwa moja na wanawezeshwa katika uwekezaji katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la msingi na tunaishukuru serikali yetu. Japo kuna mapungufu mawili matatu kwamba usimamizi tu wa hii local content ambayo inahitaji usimamizi. Haiwezekani Watanzania tupo na tuna vifaa mitambo mbalimbali, alafu tuna kipande kidogo tu cha barabara unamchukua mkandarasi kutoka China. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania tushiriki na tushiriki kuhakikisha kwamba tunafanya miradi kwa uweledi na kwa fursa nzuri ambayo wote tutashiriki kama taifa, kwamba hii keki ya taifa ibaki pia kwa Watanzania. Watanzania wakishiriki kwa nguvu zao zote na kila mmoja akashiriki, inatusaidia wote kuwepo katika hii miradi na kukuza uchumi wa taifa letu sisi kama Watanzania.
Changamoto ya wakandarasi ambao wanapewa wana contract na miradi mbalimbali. Kuna wengine ambao unakuta wanashindwa kutimiza wajibu wa mradi.
Kwa mfano mimi ni mhanga wa changamoto kama hiyo. Kutana na mradi mmoja pale Mbeya, mkandarasi amechukua advance payment lakini akashindwa kutekeleza ule mradi. Lakini changamoto ambayo kubwa ilinikuta mimi kama subcontractor ambaye nimekodisha mitambo pale kwenye ule mradi ni mali zangu unit zaidi ya 10 zilishikiliwa kwa miezi 3 mpaka 4 na TANROADS ambaye alishikilia akiona kwamba, akisema kwamba zile mali ni za mkandarasi ambaye ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo pamoja kwamba registration card na evidence zote zinaonyesha kwamba mali zile si za mkandarasi yule, lakini kwa kuwa yule mkandarasi ameshapokea pesa na hawezi kutimiza matakwa ya kimkataba, wakashikilia mali zetu. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zinakuwa zinaleta shida kubwa sana katika utekelezaji wa wajibu wetu wa kila wakati. Muhimu kabisa hizi sera, hizi sheria ni kushirikisha wadau, na sisi tupo, ni chama ambacho kina unit zaidi ya 5,000 na tupo wakati wote, tuko tayari kushiriki, kuzungumza na wadau wanao propose sheria hizi na kuwaambia changamoto ambazo zipo, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi miradi mingi ya kimkakati kwenye SGR, kwenye bomba la mafuta, kwenye minings ambazo ndio kipato kubwa la taifa linatokea huko, zote zinategemea mitambo hii, zinategemea na tipa hizi za kwetu ambazo ndio zinafanya kazi kule. Unapoongeza kodi, maana yake unapunguza uwekezaji katika sekta hiyo. Unavyoongeza kodi, kwa mfano kama withholding tax kwenye construction imekwenda 10%. Mikataba tunayo ya muda mrefu, tuko katikati ya kazi. Sasa hivi unakutana na invoice labda ina 10% ya withholding tax, kitu ambacho hakikuwepo siku za nyuma. Kinaleta changamoto kubwa kwa sisi wadau wa sekta hii.